Ushare experience yako vile unamfahamu ALIKIBA leo amejirekodi akiimba nyimbo za wasanii mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz, Rayvanny, Mbosso. Watu wanajiuliza kunani amechanganyikiwa na huko na nini?
Mimi kwa upande wangu mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu siku zote tunasema kitu kizuri kisapotiwe, kitu cha hovyo kitupwe, au sio? So kama wameimba miziki mizuri ya wasanii wazuri, lakini kila siku mimi huwa nasema kwamba Diamond Platnumz vya mambo anayoyafanya ni mambo makubwa sana, au sio bana? Na ALIKIBA na Diamond ni ndugu kwa sababu ni watoto wote wa Kigoma, mama zao wote wanatoka Kigoma. So ALIKIBA kumsupport Diamond, that is good. For me naona ni sawa. Lakini kwa watu wengine ndio wanaona amechanganyika. ALIKIBA hajachanganyika. ALIKIBA ni msanii mkubwa sana katika nchi hii na Afrika. So for me I think it's good.
Tuweke sawa. Tuweke sawa, anasema ALIKIBA kwa sababu ni king wa muziki, basi yeye ni mfalme, anahakikisha kwamba ana support wote, anahakikisha mambo yanakaa sawa kwa wasanii wote.
Hiyo sasa ni yeye kama ndo amesema, lakini kwa mimi ninavyo sasa mashabiki huwezi kusikiza kwa mashabiki kile wanachokisema. Kwa mimi ninavyoona ALIKIBA amesupport mziki mzuri kutoka WCB. Au sio bwana? So kwa mimi ninavyoona ni hivyo. Hayo mengine mlioongeza mmeongeza nyie, lakini kwa upande wangu mimi naona ALIKIBA amesupport good music. That
Mambo yako wewe na Roma bana, inakuwaje utani mpaka tuna panic na nini?
kuhusu nini?
Roma Mkatoliki.
Mimi kwa Roma ni mtu wa utani. Kama Roma alitania na mimi nilitania. Kama aliongea serious basi itakuwa ni serious. Lakini kwa upande wangu mimi najua Roma ni mtu wa utani na alitania, au sio bana? Utani wake labda ulikuwa ni mbaya. Kwa hiyo mbaya ikikutana na mbaya nyingine zinakuwa mbaya mbili, au sio bana? Na kila mtu anabakia na mbaya yake.
Swala la wanasheria imekuwaje hii?
Hiyo mwanasheria wake angeshindwa mahakamani kwa sababu alichokiongea Roma ni makosa straight up. Au sio bana? Alichokiongea Roma yeye ni makosa straight ambao mimi ndio nilitakiwa nimshtaki Roma. Sasa mimi kweli leo hii nibebe mafaili yangu eti naenda kumshtaki Roma ili iweje? Kwa hiyo mwanasheria wake alipata tu ni tunasema labda ni mihemko na vitu kama hivyo. Kwa sisi tunaona tunasema amepata mhaho. Kwa hiyo tunasema mwanasheria ahaha.
Mashabiki wa Baba Levo wategemea Baba Levo atakuja kukamatwa na askari abebwe mzega mzega kwa sababu ya hii kosa.
Mimi sidhani kama kuna askari kwa sababu hata kama ikienda mahakamani ni swala la kuitwa wito wa mahakama na mimi utaenda sababu takwa la kisheria kufika mahakamani. Nitafika mahakamani, lakini still for me ninavyoona huyo mwanasheria wake atashindwa. Au sio bana? Labda tu atataka labda atengeneze labda kakiki atembee nako labda, that is.
Okay, kuna posti ambayo aliposti Salam, meneja wa Diamond SK. Salam meneja wa Diamond. Sawa, akazungumza masuala ya panya, lakini wewe ukaja ukachomoa, ukaonekana kama umechomoa nyaya za beti ukamtaja Harmonize. Ile imekaaje? Ni kweli meneja alikuwa anamaanisha Harmonize?
Mimi Salamu aliandika na mimi nikahoji kwamba je, ndo huyo? Kwa sababu mtu aliyekuwa na mhaho polisi alikuwa ni yeye bwana Hamo. Kwa mimi nilikuja kuuliza ni Harmonize au sio bana? So kama sio yeye sio okay, lakini mimi sijasema kwamba ni Harmonize. Sijasema.
Unazungumzia vipi swala la gari? Tunaona ndugu yetu sasa hivi ametoa gari kwa Kajala Masanja.
Sasa gari ni vitu gani? Mimi mwenyewe nishakuwa na magari nauza na magari nauza. Magari yenyewe unakuta gari yenyewe nishachoka inaangusha mpaka vitu. Gari inatembea inaangusha exhaust plug zimebaki nyuma. It's not big deal kwa mimi.
Tufanyie la mwisho mwisho, kuna goma jipya la Dulla Makabila. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umerepost na kwa comment. Idea ya ile ngoma kusema ukweli kule kwako unakuonaje Baba Levo?
Ni idea, ni mwanamuziki, Dulla Makabila ni mwanamuziki, so ameplay part yake kuhakikisha anafikisha ujumbe kwa watu, kwa sababu Dulla Makabila ndio mfumo wake wa uandishi ni wa vile kutajataja watu majina, ni mwalimu wa hesabu. Au bana. So kwa mimi upande wangu naona ni idea nzuri na imekuwa na nguvu kubwa sana kwenye jamii kwa namna ya vitu ambavyo amevizungumza. So
Tarajia Baba Levo umefanya ngoma na Dulla Makabila.
Dulla Makabila sasa ni msanii mdogo sana kwangu kiongozi. Inabidi aombe kolabo. Mimi nina kolabo na Diamond, nina kolabo na Mbosso, nina kolabo na Rayvanny.
Heshima
Ninazo ngoma ambazo soon naweza nikaachia ngoma yote kati. Pia nina ngoma na msanii wangu OT ambaye na yeye pia anataka kuachia ngoma yake next week. Nilimzuia siachie hapo nyuma kwa sababu ya kuogopa mwingiliano wa ngoma nyingi zilizotoka ALIKIBA nani nani nani, wangemmeza angepotea.
Zuchu iko vizuri sasa hivi kwenye game. OT je, ataweza kumiliki
So kazi ya OT kupambana na Zuchu, itakuwa ni Zuchu kupambana na OT.
kazi ya nani?
heshima kwako.
Kwa sababu yeye ndo inabidi amzuie OT asifike pale ambapo Zuchu, kwa sababu OT ni msanii mpya. Sisi tunamboost afike zile level ambazo Zuchu yupo. Kwa hiyo itakuwa ni kazi ya Zuchu kupambana na OT ili asimfikie.
Heshima kwa msanii pekee ambaye anasaini dili 5 kwa siku moja, Baba Levo pekee Tanzania nzima sijawahi kuona.
Yeah.
Inakuwaje, unawezaje dili 5 alafu
Niliwaambieni siku juzi tulivyokutana, kama tulikutana pale kwa Fred Vunjabei, nikasema nitaita waandishi wote wa habari, nadhani ni next week. This time tunafanya mambo ya photoshoot na vitu kama hivyo. Tutawaita mje mshuhudie msanii ambaye anasaini dili nyingi. Sasa hivi mtakuwa mnaniita barozi wa nyumba 10 kwa sababu kampuni karibia zote zinahitaji kufanya kazi na Baba Levo. So kwanza ni washukuru hasa nyie, hizi maiki zenu ndo ziko zinanipa hela, niko najimimina. Nyie mnabakia watupu. Mnabakia hamna mia, mimi niko na saini mambo ya ubalozi. All in all, kila mtu ana participate kwenye nafasi yake. Na hii ndo sababu tunasemaga kila siku, ukiwa karibu na Diamond usitegemee kwamba akupe hela yeye. Au sio bwana? Hizi deal watu wanasogea wanakuja na kila kitu kwa sababu yeye ni boost inaenda juu. Au sio bwana? That is, na ndio maana kila siku tunamshukuru yeye kwa namna ambavyo ananisupport. Umeona bwana, ananisupport, ananipa wasa. Kumshirikisha Mbosso kwenye ngoma au Mbosso kukushirikisha kwenye ngoma ni ghali sana kwa wasanii wa WCB. Lakini mimi niko najimimina zangu napata mserereko. Kamserereko.
Kuna za chini chini zinasemekana kwamba kuna collab nyingine unakuja kufanya na Simba.
Na ngoma na Diamond Platnumz nyingine. Sasa unajua ukifanya ngoma na Diamond Platnumz inabidi uanze kufuata masharti yake. Unaweza kukuta ikatoka mwezi wa 9 na mimi niko tayari kusubiri. Au sio bwana? Ni mvumilivu mimi.
Tutarajie kwamba ngoma hii itakayotoka atagharamia yeye kila kitu au wewe
Ukifanya ngoma na Diamond unajua huo umeshapata ni mserereko. Diamond huwa anajimimina kwenye kila kitu. Hawezi kukubali mimi nikaenda kulipa video zangu za 4500, 6000. Hawezi. Kwa lazima aweke fungu ili video iwe kubwa. That is
Tanzania tuna kumbukumbu kubwa sana kwa mtu kama Baba Levo akizungumzia itakuwa vizuri sana. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha marehemu Ruge Mutahaba.
Ruge Mutahaba.
Yes,
Moja kati ya watu ambao walitengeneza wasanii wakubwa Tanzania. Hata mimi leo nimepost, nimeelezea namna hata Diamond mwenyewe ametengenezwa na Ruge. Tulikuwa tunamwona anapewa kipaumbele tu na Ruge, anasukuma mbele na Ruge. Sisi tulikuwa tuna kama vile tunavizia vizia. So kwa mimi naona Ruge ni mmoja kati ya watu ambao wamesababisha game yetu imekuwa. Hatujui Ruge na Diamond walikorofishana nini hapa, kama kulitokea dhuluma, kama ilitokea nini, sisi hatujui. Lakini still lazima tumpe heshima yake Ruge Mutahaba. Kuna mtu akizungumza hivi sasa, Baba Levo utafukuzwa Wasafi. Yaani kuna mtu ananiombea kila siku nifukuzwe. Sasa nifukuzwe kwa kosa gani? Usizungumze ukweli. Ukweli ni kwamba Ruge Mutahaba ni moja kati ya watu ambao wameplay part kubwa sana katika game yetu na kuipush game yetu iendelee kuwa juu. Hata kama alikuwa na mapungufu yake, anayo, hawezi kukosa mapungufu, ni binadamu, lakini amepush game. Kwa tutapima ule wema aliofanya na mabaya. Ukionekana mema ni mengi, twende na mema. Tumuone ni mtu mwema huyu.
Kuna show ambayo Diamond anaenda kuifanya hivi karibuni kwa nchi za nje.
Nataka kwenda Ethiopia, naenda.
Yeah, nataka nijue Baba Levo atahusika?
Nimemwambia nataka kwenda Ethiopia, bwana Diamond Platnumz.
Amejibu nini? Kajibu vipi Simba?
Amekaa kimya naye, ni mtata. Ni mtu mtata. Kuja kwenye Cheka Tu na sisi tucheke, watu chekeshe kwa sababu ya fedha ambayo imetolewa. Yes.
Ni mara ya nyingi sasa hivi kuja hapa Cheka Tu.
Ya, kwa sababu sisi ni Wasafi, ni part of Cheka Tu. So bwana Diamond Platnumz sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wanaimiliki Cheka Tu. So tunakuja hapo kwa ajili ya kusupport biashara ya bwana Diamond Platnumz. Yeah.
Sawa bana, nisikuchoshe kwa sababu naingia ndani.
Yeah.
Nataka tu bana.